Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Alibabas. Mkutano wa jumuiya ya wataalamu wa tiba kwa waraibu wa dawa za kulevya kwa nchi za Afrika umefunguliwa jijini Arusha, huku nchi zaidi ya 16 zikishiriki kwa kuwatuma wawakilishi wao na wanachama wengine kushiriki kwa njia ya mtandao. Mkutano huu umelenga kujadili masuala muhimu ya usuyo namna ya kuboresha tiba na huduma za utengamao kwa waraibu wa dawa za kulevya kwa kutumia njia sahihi zilizothibitishwa kisayansi. Mkutano huu huwa unafanyika kila mwaka, ambapo mwaka 2024 Tanzania imeteuliwa kuwa mwenyeji wa mkutano huo. Mkutano huu unajumuisha pia wataalamu kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na dawa za kulevya na uhalifu, Umoja wa Nchi za Afrika pamoja na wawakilishi kutoka makao makuu ya ISSUP. Mkutano huu ni muhimu kwa kuwa unatoa fursa kwa wataalamu kubadilishana uzoefu, kushiriki katika matokeo ya tafiti mbalimbali za tiba kwa waraibu, pamoja na kutoa fursa ya kupata mafunzo kwa wataalamu wa tiba na kwa waraibu nchini. Huleta chachu katika utekelezaji wa majukumu ya kudhibiti dawa za kulevya nchini, pia kusaidia kubadilishana uzoefu na maarifa katika nchi moja na nyingine kama hapa inavyobainishwa.
Dr. Cassian Nyandindi ni kamishna msaidizi kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya katika division inayohusika na masuala ya kinga na tiba. Leo tupo hapa mjini Arusha kushiriki mkutano wa kimataifa wa wataalamu wanaohusika na masuala ya tiba na huduma za utengamao kwa waraibu kwa bara la Afrika. Huu ni mkutano wa wataalamu ambao umeratibiwa na shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya dawa za kulevya pamoja na uhalifu kwa kushirikiana na wataalamu wanaohusika na masuala ya tiba kwa waraibu duniani. Lengo la mkutano huu ni kuangalia namna bora ya kuimarisha utoaji wa elimu sahihi kwa umma kuhusu masuala ya dawa za kulevya, lakini pamoja na kuimarisha masuala ya tiba na huduma za utengamao kwa waraibu wa dawa za kulevya. Kwa hiyo wataalamu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali za Afrika wamekutana hapa kwanza kwa ajili ya kubadilishana uzoefu, kuangalia namna bora ya kuimarisha tafiti mbalimbali zinazohusu masuala ya dawa za kulevya, lakini vile vile ni kuangalia namna bora ya kukusanya takwimu ambazo zitakuwa zinahusu masuala ya tiba na huduma za utengamao kwa waraibu wa dawa za kulevya. Kwa hiyo ni mkutano wa siku 2 ambao umeanza leo na wahusika wote watakuwepo hapa kwa ajili ya kubadilishana uzoefu. Asanteni sana. Tutakazoziongelea ni pamoja na kuangalia ukubwa wa tatizo la dawa za kulevya duniani, lakini ukubwa wa tatizo la dawa za kulevya kwa bara la Afrika na jinsi gani sisi ambavyo tunavyoweza kutumia njia sahihi ambazo zilizothibitishwa kisayansi kuwanusuru hao watu ambao wameathirika na dawa za kulevya. Na baada ya hapo ni kuangalia na kupanga namna bora ya kufanya tafiti za pamoja kwa maana ya kuboresha huduma, lakini pia kujua ukubwa wa tatizo ili tuweze kujipanga zaidi katika utekelezaji wa majukumu yetu na kutengeneza sera thabiti ambazo zitatumika katika kupambana na tatizo la dawa za kulevya Afrika pamoja na duniani kwa ujumla.
Kama taifa tunanufaika vipi na kupata mkutano huu mkubwa wa kimataifa?
Kutokana na mkutano huu ni fursa kwetu kwanza kupata mafunzo kutoka shirika la Umoja wa Mataifa, hilo shirika la UNODC, lakini pamoja na mashirika mengine ambayo yameshiriki. Lakini vile vile kuna fursa mbalimbali kwa sababu kuna wataalamu kutoka sehemu mbalimbali, kwa hiyo hata wataalamu wetu pia wataweza kupata mafunzo nje ya nchi kupitia wataalamu ambao wamekuja hapa. Na mwisho kabisa pia licha ya masuala ya dawa za kulevya, hii ni fursa kwa nchi yetu kutangaza utalii nchini. Ndio maana tumechagua mkutano huu ufanyike Arusha, na baadhi ya wageni watakaotoka hapa watakuwa ni mabalozi wazuri wa kuitangaza nchi yetu, na wengine wataendelea kubaki hapa kwa ajili ya kufanya utalii.
Washiriki ni idadi yao ni hao hao au kuna wengine ambao wanashiriki kwa njia ya mtandao?
Kuna washiriki ambao wako hapa, lakini kuna washiriki wengine ambao wanashiriki kwa njia ya mtandao. Kama mlivyoona, baadhi ya washiriki walianza kupresent pale kwenye mkutano ambao wapo hapa, ambao wako Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo na wao nao wataendelea kushiriki kwa njia ya mtandao.
Hali ipoje kwa Tanzania, lakini pia uelewa wa jamii upoje kuhusiana na madawa ya kulevya?
Sisi kama nchi imejipanga kupambana na tatizo la dawa za kulevya kupitia mamlaka yetu ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ambayo ni taasisi iliyo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Na sisi tumejipanga kwa maana tunapambana na ukamataji wa wauzaji na wasambazaji wa dawa za kulevya, lakini pia tumejikita kwenye masuala ya kutoa elimu sahihi, na pia tunahusika moja kwa moja na masuala ya tiba na huduma za utengamao. Na nchi yetu iko vizuri, sheria iko vizuri, na pia tumezindua mwaka huu 2024, Mheshimiwa Rais amezindua sera rasmi ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Kwa hiyo utakuja kugundua Sisi kama serikali tumejipanga kuhakikisha mapambano haya ni endelevu ili tuweze kupambana na tatizo la dawa za kulevya katika nyanja zote hizo ambazo nimekwisha zitaja.
I am Livia Elegant and I'm the Deputy Chief Executive of ISSUP, the International Society of Substance Use Professionals. We are very excited and honored to be here in Tanzania, and I would like to thank our host organization, the ISSUP National Chapter in Tanzania, for hosting us, and Dr. Cassian, who is the director of the National Chapter, for inviting us to host the regional national chapter meeting in Arusha, Tanzania. ISSUP is an international membership organization. We have at the moment around 38,000 members around the world, and our membership includes drug demand reduction professionals. Those are professionals that work in drug prevention, treatment, harm reduction, and recovery support. And we have, in addition to our membership base, we have 39 national chapters. National chapters like ISSUP Tanzania are local organizations that work with us closely and that deliver ISSUP's mission on the local and national level. So they provide a hub, a center for drug demand reduction professionals to come together, and they support them with evidence-based resources, with trainings, with materials. And for the next 2 days, we are meeting with the national chapters in Africa, and we are here to build the strategy for the next 5 years with our national chapters. And we're trying to build a plan on how we can better support countries and the drug demand reduction workforce in the region.
Okay, I'm Dr. Rogers Kasirye. I come from Uganda. Happy to be in Tanzania. Kuzungumza na wa ndugu zetu maneno ya madawa ya kulevya. It's a serious problem. As you know, East Africa has many young people. So the meeting here, the International Society for Substance Abuse Profession, is to build capacity of actors so that actors get to know what can I do to prevent drug abuse, but also scale up interventions. We've heard from United Nations Office on Drug and Crime, and it's saying Africa, in terms of cannabis use and recently synthetic drugs, is rising. So are we going to sleep? Sisi tutalala? Wacha tuamke. Wake up to address this monster of drug abuse. Which side do we prefer? To allow people to use drugs or to prevent so that our young people population, Tanzania, Kenya, Uganda, young people, we need to help our young people to prevent drug abuse. So the meeting builds capacity, draws a framework, draws a strategy on how do we address drug abuse in this area. And I'm happy Kenya, Tanzania, Uganda is well represented. So it is up to us to pick the best and take it back to our countries. Learn from others, but also do plans which can have an impact. Asante sana wa ndugu zetu wa Tanzania.
Hi. The expectation out of the meeting, I think, as you have seen, it's countries within Africa where we are specifically and very intentional about addressing the issue of the prevalence of drugs in the continent. Our hope is that we should come out with a strategy that will specifically outline what it is that we are going to be doing as chapters with regards to prevention strategies and interventions. Number two, with treatment, whether it's treatment, access to treatment in our countries, whether it's about the quality of treatment services that people actually access within our countries. The third one is actually recovery and rehabilitation and reintegration of the clients that we serve in terms of the communities in our different and respective countries. So that is the main strategy in terms of the workshop. And then because we are coming in as civil societies, others are coming from government entities. So we are hoping that we also formulate a way forward in terms of how do we work as civil society in different countries that are geared towards looking at drug demand reduction and working with government so that it is more collective and structured in terms of the efforts that we are all putting in.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara.
Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.